Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa ni fikra, shaka na hofu miongoni mwa wakimbizi wa ndani nchini Sudan, miezi 10 tangu mapigano kuzuka nchini mwao. Kamishna mkuu wa UNHCR azungumza nao.
It is important to reiterate our call.
Ni muhimu kurudia tena wito wetu, hasa kwa viongozi wa kijeshi nchini Sudan. Ni lazima warejee kwenye meza ya mazungumzo.
Na leo katika kujifunza lugha ya Kiswahili tunakuletea maana ya methali mjinga akierevuka mwerevu yupo mashakani. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 8 ya mwezi Februari mwaka 2024, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha kupata tuliokuandalia, ikiwemo mada kwa kina itakayomulika changamoto za wakimbizi wa ndani nchini Sudan wakati huu mzozo nchini mwao ukikaribia kutimiza mwaka mmoja. Lakini kwanza fursa ni ya Flora Nducha na muktasari wa habari.
Asante Assumpta. Nansi ya Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambako shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF na wadau wengine wa misaada ya kibinadamu wamesema wanafanya kila liwezekanalo kuwasaidia waathirika wa mafuriko mabaya zaidi nchini humo yaliyosababisha kina cha mto Kongo kufurika katika kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa katika kipindi cha zaidi ya miaka 60. Kwa mujibu wa shirika la Umoja Mataifa la kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA, majimbo 18 kati ya 26 ya DRC yameathirika na mafuriko hayo na kuacha watu zaidi ya milioni 2.2, ambapo karibu asilimia 60 ni watoto wakihitaji msaada wa kibinadamu. Mafuriko hayo pia yameharibu kaya 100,000, vituo vya afya 276, mazao na mashamba. UNICEF inasema wakati asilimia 40 ya wagonjwa wa kipindupindu wako katika maeneo yaliyoathirika na mafuriko hayo, inaongeza juhudi zake ili kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa huo. Kwingineko Gaza, wakati mashambulizi makubwa ya mabomu ya Israel yakiendelea kwa njia ya anga, ardhini na baharini katika sehemu kubwa ya ukanda wa Gaza na hususan Khan Yunis na kuongeza idadi ya vifo, majeruhi na wakimbizi wa ndani, shirika la Umoja wa Mataifa la msaada kwa wakimbizi wa Palestina UNRWA limesema jana Februari 7 jeshi la Israeli lilitangaza kusitisha kwa muda na kwa kimkakati hii leo operesheni zake za kijeshi katika maeneo ya magharibi mwa Rafah kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 8 mchana saa za Israel ili kuruhusu misaada ya kibinadamu kuingia. Hata hivyo, UNRWA imeendelea kuonya kwamba hali Gaza ni zahma kubwa na hakuna hata nyumba moja ambayo haijaharibiwa na makombora na Gaza kaskazini haitambuliki tena kutokana na uharibifu. Namalizia na mkutano wa maandalizi wa Umoja wa Mataifa wa nchi zinazoendelea zisizo na bandari LLDCs unaofanyika hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, ambao umesema nchi hizo kwa kukosa fursa moja kwa moja ya kuwa na bahari zinakabiliwa na vikwazo vikubwa vya kibiashara, mawasiliano na maendeleo. Mkutano huo unaofanyika leo umesema kwa kukosa bandari, nchi hizo zinalazimika kutegemea nchi nyingine kupitisha bidhaa zake na hivyo kuongeza gharama za biashara na changamoto ya ucheleweshwaji. Mkutano huu wa maandalizi unatoa fursa ya kusaka suluhu, ushirikiano na kushughulikia changamoto ili kuzifanya nchi hizo kuwa na mustakabali bora. Mkutano wa kilele wa nchi hizo zisizo na bandari mwaka huu utafanyika Kigali, Rwanda, kuanzia tarehe 18 hadi 21 Juni. Mwisho wa muhtasari wa habari. Kwako Assumpta.
Asante sana Flora Nducha kwa kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye tunakwenda Zanzibar nchini Tanzania kupata ufafanuzi wa methali. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
2022年，新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les
Business must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kututembelea kwenye wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na sasa basi ni wasaa wa mada kwa kina.
Sudan, taifa hili la Afrika ambalo mwezi Aprili mwaka jana 2023 wananchi wake waliamshwa na mapigano kwenye mji mkuu Khartoum kati ya majenerali wawili, mmoja kutoka jeshi la serikali na mwingine akiongoza wanamgambo wa Rapid Support Forces. Miezi 10 tangu mzozo kuzuka, takribani watu milioni 8 ni wakimbizi, ambapo milioni 1.5 kati yao wamekimbilia nje ya nchi hadi Jamhuri ya Afrika ya Kati, Chad, Misri na Ethiopia, huku wengine wamesalia ndani ya nchi mwao. Sasa wakimbizi hao wa ndani hali iko vipi? Kamishna mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Filippo Grandi aliwatembelea kusaidia kupaza sauti zao, na hilo ndio mada yetu kwa kina hii leo, na msimulizi si mwingine ni Arnold Kayanda.
Harakati zinaendelea hapa Bet al-Shabab mjini Port Sudan nchini Sudan. Ni mahema yametapakaa, sauti za watoto zikisikika, kwingineko wanawake wakiandaa maakuli na upande mwingine mama akizungumza na wanaye. Wote hawa ni wakimbizi wa ndani hapa nchini Sudan, wamefurushwa makwao baada ya mapigano kuanza mwezi Aprili mwaka jana kati ya jeshi la serikali na wanamgambo wa Rapid Support Forces. Katika ndani ya hema moja, usajili wa wakimbizi unaendelea na miongoni mwao ni Rabia Mohamed akiwa na mwanaye wa kiume. Baada ya usajili, Rabia na mwanaye wanaelekea kwenye hema lao ambamo ndani Rabia anaendelea kukunja nguo za familia na kuziweka kwenye sanduku. Anapata fursa ya kunieleza masaibu yake.
مشتاقة لوالدتي ولأخواني،
Namkumbuka mama yangu na ndugu zangu. Ninataka kurejea nyumbani kwa kuwa hakuna dalili za haya mapigano kukoma wakati wowote mjini Khartoum.
وطالما إنه الخرطوم الحرب ما حتقيف، أخلي السودان
Bora niondoke nchini mwangu kabisa. Hakuna utulivu au amani. Kuna jambo gani muhimu zaidi kuliko amani?
ما في طمأنينة، ما في أمن.
Haijalishi uko katika hali gani, unahitaji amani na utulivu. Ndio hicho.
الإنسان الأمن ده لو بقى في حاجة إن شاء الله صغيرة وقاعد مطمئن كفاية.
Punde ugeni na si mwingine bali ni Filippo Grandi, kamishna mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR. Ndani ya hema Bwana Grandi anaketi kitako na kuanza kumweleza Rabia kuwa tunataka kusaidia kidogo, hivyo tungependa kusikia kutoka kwako. Na hivyo akizungumza kupitia mkalimani, Rabia akasema kuwa wao ni familia ya watu watatu na mume wake hayuko. Na Grandi vilevile kupitia mkalimani akasema tunajaribu kutafuta fedha na natumai mume wako atajiunga nawe karibuni.
And what you can see here, is a relatively small site hosting a few thousand people.
Unachoona hapa nyuma yangu ni eneo dogo tu linalohifadhi makumi ya watu, lakini kuna maeneo mamia ya mamia ya aina hii takriban nchini kote.
There are hundreds and hundreds of encampments like this throughout the country.
Wakimbizi wengi wanaishi na jamaa zao na marafiki kwenye makazi yaliyojaa kupita kiasi.
Many displaced people are living with relatives, with friends, in crowded accommodation.
Kutoka hapa kamishna mkuu huyu wa UNHCR anaelekea kituo kingine cha kupokea wakimbizi cha Ali Salam kilichoko eneo la Kasala hapa Sudan. Ni kwenye jengo lenye ghorofa 4 na wakimbizi hapa wanaume, wanawake na watoto, nyuso zao hazina matumaini. Grandi anafika na kulakiwa na wanawake waliokuwepo nje ya jengo hili, wanazungumza kwa sauti ya chini. Kando, familia nyingine inatazama kwa matumaini kuwa bila shaka ujio huu utawaletea mambo mazuri. Mkuu huyu wa UNHCR akaingia katika moja ya vyumba vya jengo hili na kuwa na mazungumzo na wanawake na wanaume.
Do you have any news about your house in Khartoum?
Akasikika akiwauliza, je, mna ndugu wowote waliobakia Khartoum? Na je, mna taarifa zozote kuhusu nyumba na mali zenu? Mali ziko vizuri au hapana? Mkalimani akamjibu Bwana Grandi kuwa hapana. Mmoja wa wanawake waliokuwa wanazungumza na Grandi ni Aman Omer Hussein ambaye amesema
والله يعني أن إحنا
Tumepoteza taifa letu. Maisha yetu yalikuwa yamebarikiwa, lakini angalau bado tuko hai.
كده يعني نحن كنا في رحمة، ويعني الحمد لله الواحد برضه كونه نفسه طالع ومارق يقول الحمد لله، لكن فقدنا موطننا بجد، لأنه الخرطوم دي زعزعت كل الولايات السودان،
Tunashukuru Mungu. Mapigano Khartoum yalishtua nchi nzima. Khartoum ni kitovu cha kila kitu. Mapigano yamesababisha bei za bidhaa kuongezeka na kufanya kila kitu kisiweze kuendelea. Tunaomba Mungu akomeshe vita ili kila mtu aweze kurejea nyumbani. Nchi yetu inaumia, hakuna amani.
لأنه بجد الناس كده تعبانة يعني، حتى نحن الحمد لله قاعدين، لكن شنو ما في راحة، ما في راحة.
kituo cha tatu cha Grandi kikawa kambi ya wakimbizi ya Wadi Sharifei huko Kasala nchini Sudan. Wengi hapa ni vijana na jengo ambamo wanaishi wakimbizi lina kuta lakini bila madirisha. Vitanda ni vya teremka tukaze au vile vinavyotengenezwa kwa kupitanisha kamba.
Grandi anapata fursa ya mazungumzo na wao kupitia mkalimani, kisha anatoka na kusema,
It is important to reiterate our call, especially to military leaders here in Sudan.
Ni muhimu kurudia tena wito wetu, hasa kwa viongozi wa kijeshi nchini Sudan.
They have to go back to peace talks.
Ni lazima warejee kwenye meza ya mazungumzo, warejee kwenye mwelekeo wa mazungumzo ya dhati na yenye maana, angalau kwa kuanzia na makubaliano ya kusitisha mapigano ili watu waweze kurejea majumbani mwao.
They have to go back to a meaningful peace track, at least starting with a ceasefire so that people can go back to their homes, millions of those that have been displaced.
Kuna mamilioni ya watu waliofurushwa makwao, na kisha wakati huo huo kazi hiyo ikiendelea, ni vema kupatia msaada muhimu kwa wale walioathiriwa na mzozo, kuanzia wakimbizi hadi wakimbizi wa ndani na wenyeji wanaowapatia hifadhi ambao mara nyingi huwa na rasilimali kidogo.
Then in the meantime, while this complex political exercise goes on, it is crucial to provide basic assistance to all those affected, refugees, displaced, to those hosting them that often have very few resources, and to work with the local authorities, with the federal authorities to support these people.
Kisha tufanye kazi na mamlaka za maeneo na serikali kuu kusaidia watu hawa.
kwa watoto licha ya kuwa ukimbizini, mmoja wao anachora gari, penginepo ndoto ya kulimiliki siku za usoni.
Bila shaka amani itarejea Sudan na nuru iangaze tena kama zamani. Shukran sana Arnold Kayanda kwa mada hii na zaidi UNHCR. Na tayari Umoja wa Mataifa umetangaza ombi la dola milioni 4.1 kusaidia wakimbizi wa ndani na nje huko Sudan. Na sasa ni kujifunza lugha ya Kiswahili, na leo Dr. Mwanahija Ali Juma, katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili Zanzibar nchini Tanzania BAKIZA, anachambua methali mjinga akierevuka mwerevu yupo mashakani.
Mjinga akierevuka, mwerevu yupo mashakani. Kama inavyojulikana, mjinga ni mtu ambaye hajui jambo na mwerevu ni mtu ambaye ni za kusema ni mtu aliyokomaa katika kuelewa mambo. Sasa mjinga anapokuwa amepata kujua mambo, kwa hiyo yule ambaye anajua zaidi au yule ambaye ni bingwa zaidi atakuwa katika hali ya kutotulia, utakuwa huna raha bila shaka, kwa kuwa tu mjinga amepata kujua mambo. Kwa hiyo wewe ambao ulikuwa unajua zaidi upo mashakani.
Ama hakika ni dhahiri shairi kuwa hata mjinga kuna wakati anaerevuka, hivyo mwerevu kaa chonjo. Shukran sana Dr. Mwanahija kwa ufafanuzi huo. Basi nami sina la ziada, tukutane tena Jumanne ijayo kwa mada nyingine kwa kina. Lakini kwa sasa kumbuka kupakua app yetu HabarizaUN katika Play Store na App Store, na unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa X, zamani Twitter, HabarizaUN. Mimi ni Assumpta Massoi, na kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea jarida hili na kutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.